Tuendelee na Kurasa. Mkataba wa awali wa ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuzalisha nyama na bidhaa zitokanazo na mifugo umesainiwa hii leo jijini Dar es Salaam kati ya Tanzania na nchi ya Misri, zoezi lililoongozwa na balozi wa Misri nchini Tanzania Mohamed Gabbert Aboul. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amesema kiwanda hicho kikubwa kitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe, mbuzi na kondoo 6,000 kwa siku, kisha kuzalisha bidhaa za ngozi kama vile viatu, jambo ambalo litaongeza thamani ya sekta nzima ya ufugaji na kuiwezesha Tanzania kuuza nyama kimataifa.
Kiwanda ambacho kitakuwa na uwezo wa kuongeza thamani ngozi, lakini na hadi kupata mazao ya ngozi kwa maana ya viatu, beriti, mikoba na bidhaa zingine zitokanazo na ngozi. Inaweka rekodi kubwa sana kati ya hizi nchi mbili, nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Misri. Lakini tunashukuru sana kwa jitihada hizi ambazo zilianzishwa na viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa utashi wake wa kuhakikisha kwamba Tanzania ni ya viwanda, amekuwa akitengeneza mahusiano mema na wenzake ili kuhakikisha azma hii inatekelezwa.